Tanzania tunafahamu kwamba hip hop ni moja kati ya mziki ambao unahusiana na harakati sana, na tumeshuhudia kuna wasanii wengi wa hip hop kutoka nchini Tanzania, ukiachana tu na swala zima la harakati na kuwa defined kama ni watu fulani hivi wenye ugumu wao, lakini wamekuwa wakifanya vitu mbalimbali ambavyo wakati mwingine you feel like wow, mbona hawa pia ni binadamu na wanastahili kufanya vitu kama hivi, kwa sababu wote tunatoka kwenye sayari moja. Ni vile tu labda kazi ama vitu fulani fulani vinafanya tuonekane labda huyu yuko tofauti na vitu vingine kama hivyo. Lakini tulishuhudia Roma Mkatoliki ni moja kati ya rap ambaye yuko kwenye ndoa. Tumemshuhudia Stamina ni rap ambaye yuko kwenye ndoa, lakini majuzi kati pia tuliona mkali AY yupo kwenye ndoa tayari. Apart from that kuna mtu kama vile Nikki wa Pili majuzi kati pia na yeye amemuengage moja kati ya warembo ama mwanadada ambaye amekuwa ni mchumba wake kwa muda mrefu sana. Lakini kuna kitu kimoja kikubwa na kizuri ambacho kinamuhusu rapper Farid Kubanda Fid Q, ambaye pia ni moja kati ya wakali waliowakilisha mji wa miamba ama Rock City Mwanza kwenye ramani nzuri sana ya muziki na kufanya pia watu waelewe kwamba Mwanza ni moja kati ya mji ambao umesheheni madini mengi sana. Anazungumzia kwenye swala zima la sanaa, kwa sababu ukizungumzia Mwanza ukimwacha Fid Q lazima hapo utamtaje mtu kama Kala Jeremiah, utamtaje mtu kama Baraka Da Prince, utamtaje mtu kama vile Young Killer Msodoki. Ni mmoja kati ya watu ambao wamewakilisha vizuri sana mkoa wa Mwanza kwa upande wa muziki kwa namna moja ama nyingine. Lakini yote 9-10, Farid Kubanda aliwahi kuzungumza na kusema kabisa kwamba kwa upande wake mwaka huu ni mwaka ambao unaweza usiishe, akafanya moja ya kitu kizuri sana, na kitu chenyewe kizuri ni kwa sababu amekuwa inspired na mtu kama Stamina. Lifestyle ya Stamina ni moja kati ya lifestyle ambayo yeye binafsi anaikubali na ana appreciate sana. Ni mtu ambaye amemuinspire sana kuhakikisha na yeye anabadilika kwenye maisha yake, na si kumuinspire tu, bali ni mtu ambaye ana tofauti. Ukiangalia Stamina ambaye alikuwa bachelor na Stamina ambaye ameingia kwenye ndoa, unaiona kabisa ile tofauti kwamba wow, haya ndo maisha ambayo mtu yeyote akiingia kwenye ndoa anatakiwa kuyaishi. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kimempa chachu kubwa sana Farid Kubanda ama Fid Q kuhakikisha kwamba na yeye anatimiza moja kati ya ndoto kubwa sana ambazo wengi pia wamekuwa wakizitizamia. So siku ya jana usiku wa kuamkia leo, namaanisha mtu mzima Fid Q ama Farid Kubanda ali tie the knot na a beautiful lady ambaye amekuwa akimpost post kwenye Instagram account yake, lakini sisi tukimfahamu zaidi kama Mama Cheusi, na yeye mwenyewe amekuwa akimuita hivyo Mama Cheusi. So jina lake bado hatujalifahamu rasmi, lakini yeye mwenyewe pia kuna baadhi ya videos ambazo zilikuwa zikisambaa wakati akifanya tukio hilo zuri kabisa la kumvisha pete ya uchumba huyu bidada ambaye ndo anategemea kuwa mkewe hivi karibuni ama siku za usoni. Kwa hiyo jamaa ameposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa mara ya kwanza kabisa, na ni picha akionyesha zile moments ambazo zili happen wakati amemvisha hiyo pete ya uchumba, na akaandika pale she said yes. Na baada tu ya kuwa ameandika vile, watu mbalimbali, mastaa mbalimbali akiwemo Nameless kutoka nchini Kenya, ni moja kati ya mtu ambaye ametoa pongezi zake. Mastaa mbalimbali kutoka nchini Tanzania wametoa pongezi zake, lakini pia wengine hata kufika mbali zaidi na kudai kwamba wagumu, mgumu kama Fid Q amefanya hili tukio, basi sidhani kama kuna mtu mwingine mgumu kiasi hicho ashindwe kufanya tukio kama hili. So ni kitu kimoja kikubwa na kizuri. Lakini pia baada ya Fid Q kuwa ameposti vile, G Warawara ama G Nako the Kankara, moja kati ya wakali wa chorus, ali comment pale akasema kabisa mkubwa na kuiga. So let's wait pia kwa mtu mzima anafahamika kwa jina la G Warawara the Kankara, tuone pia na yeye atafanya kitu gani. Itakuwa pia ni moja kati ya Of course tutakuwa tunaufungua mwaka 2019 vizuri. Tutegemee harusi nyingi nyingi hapo zikifatana, Nikki wa Pili, tutegemee kwa Fid Q, Farid Kubanda, tutegemee pia kwa Jiwarawara the Kankara, tujakaa sawa, tutegemee pia kutoka kwake Diamond Platnumz ambaye alikiri na kusema kwamba yeye mwezi wa pili basi pale.